أترى تلك النجوم في السماء عالية، أترى نورا بهيا في الليالي الداجية. تلك النجوم، أترى تلك النجوم في السماء عالية.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi, mashallah mashallah mashallah. Kwanza nakupendeni sana, nakupendeni kwa sababu mnastahiki kupendwa, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe Rabbuna jalla jalalu atupende, na hakuna raha duniani kama kumuadhim Allah popote pale unapokuweko. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anasema kwenye Quran Karim, wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Allah yuko popote pale na anajua mpaka kitu gani utakifanya baadaye, subhana wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Sasa hivi sisi tumekaa tunatizama hii video, basi Allah anatujua tunatizama kwa nia gani. Mimi mtoaji, Allah anajua ninatoa kwa nia gani, wanaosikiliza wote. Lakini sote tuwe na dhana nzuri kwamba sote tunatoa na wanaosikiliza sote tuna nia kwamba tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala, na hivi ndio tunavyomuomba na hivi ndio tunavyotakiwa, na tunampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hakuna raha duniani kama kumuadhim Allah subhanahu wa ta'ala, kumzungumza kipenzi chake mwenyewe subhanahu wa ta'ala na kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam, kuwazungumza mitume wote duniani ukawa unawasifu sifa zao walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwasifu masahaba radhiallahu anhum jamia waliokuwa wamepewa sifa zile na Allah subhanahu wa ta'ala na salihin. Hii ndio raha. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ala bidhikrillah tatma'innul qulub, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Qalbi ya binadamu, wallahi alazim, na kuliamini kwa sababu hii ni aya Qur'an, haziwezi kupata raha isipokuwa mpaka ziwe zinamdhukuru Allah. Qala Allah qala Rasul, nini kasema Allah na nini kasema Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Basi nilikuwa nimependa sasa hivi kutoa kisa hii. Ilifanyika 1996, mimi nilikwenda nchi moja India 1996, 96. Basi tulikuwa kwenye markaz inaitwa Markaz Nidham Din. Shekhe anatoa muhadhara huu na mimi ninamuona kwa macho yangu na ninamsikia kwa mashikio yangu kwenye msikiti, kwenye markaz ya da'wa. Anaitwa Sheikh Omar Barambur, Allah yarahmu, alim min alulama, Allah yarahmu, mseme amin. Anasema siku moja alikuwa naumwa. Kwa hivyo watu waliokuwa markaz wakashauriana, Sheikh Omar anaumwa, nini tufanye? Wakashauriana. Hapa kwanza tunapata faida ya kwanza kabisa kwamba jambo lolote lile tunalotaka kulifanya, wa amruhum shura bainahum washawirhum fil amr, Allah anampa amri Rasul sallallahu alaihi wasallam, na Rasul hahitaji kushauriana na masahaba kwa sababu unamteremkia wahi. Lakini hii taalim lana, haya mafundisho tunafundishwa sisi ndugu zangu. Tunapotaka kufanya kitu sisi wanaume tuwashauri wake zetu, wakati mwingine anatujia shetani, waliyadhu billah, Allah tunusuru. We mwanamme bwana, usikae kushauriana shauriana mke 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 mke, nani mke huyu? Kafeli huyu, kenda ajwar huyu, hajui, kwa sababu Allah ndiye aliyotuamrisha kushauriana. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ma tashawara qaumu illa wahudu, kila mkashauriana inakuteremkieni hidaya, inateremkia hidaya. Allah atuongoza kwenye mambo ya kheri.
Lakini sisi leo mke hamshauri mume na mume hamshauri mke, mume baba mtu hawashauri watoto. Sisi tumo kwenye nyumba tuko na mabio tu, illa man rahimallah. Hatusemi watu wote duniani, illa man rahimallah kwa Kiswahili, isipokuwa kwa Kiarabu, isipokuwa alorehemiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akafanywa mashura pale, nini cha kufanywa? Wakashauriana apelekwe hospitali, huyu sheikh anaumwa, ili tujue nini tunazungumza ndugu zangu, eh? Huyu shekhe anaumwa, kwa hivyo wakashauriana mashekhe, nini tufanye? Wakasema apelekwe hospital ili akatibiwe, achukue asbab kama ilivyokuja kwenye athar, nakhudh bil asbab taa, tarak bil asbab maasiya, titiyaqan bil asbab shirk. Leo unaumwa kuchukua dawa ni umemtii Allah, una njaa unakula umemtii Allah, una kiu ya maji unakunywa umemtii Allah. Sio leo una kiu unasema ya Allah nijalie iondoke nini. Naam, ikawa umefika pahala hakuna maji unaadhibiwa, basi utamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie ushibe, akujalie upate maji, lakini leo yako maji mbele yako, hii amri unywe. Kwa hivyo yeye nakhudh bil asbab taa, tarak bil asbab maasiya. Leo wewe una njaa, chakula kiko mbele yako na chako kile chakula hukili, basi umefanya maasi. Maji yako mbele yako hutaki kunywa na wewe una kiu. Nguo iko mbele yako hutaki kuivaa, haiwezi kuwa hivyo. Titiyaqan bil asbab shirk, kuwa na yaqeen kwamba mimi ingekuwa si dawa hii ningekuwa nishakufa, basi wewe umefanya mistake, umekwenda kwenye shirk. Kwa hivyo huyu shekhe alipopelekwa hospitali, dokta akamwambia kwamba maradhi uliokuwa nayo haya ni maradhi makubwa sana, na wakati wowote ule utakufa, lakini ziko dawa hapa. Dawa hizi zitasogeza maisha yako miezi 6, na dawa hizi zitasogeza maisha yako mwaka. Za mwaka bei yake hii, za miezi 6 bei yake hii, na kwenda mbio mbio kwa sababu wakati hamna. Akasema sitaki dawa za miezi 6 wala sitaki dawa za mwaka, nataka kurejea kwenye markazi ya dawa, masjid almasjid baiti kullu taqi, msikiti nyumba ya mcha Mungu. Akarejea msikitini, kakaa. Anasema baada ya muda miaka 5 akawaita wale watu waliokwenda nao kwenye mstashfa, kwenye hospital, anataka kuwapa dars. Akaenda nao akaambia nipelekeni kwenye ile hospital mlionipeleka kabla ya miaka 5. Akaenda kule, kufika kule analikumbuka lile jina la yule dokta alomwambia kwamba utakufa baada ya muda mdogo, lakini kuna dawa za miezi 6 au za mwaka, nunua hizi. Akaenda akauliza pale, dokta fulani yupo? Nimemjia nataka kumuona. Akaambiwa yule dokta kashakufa zamani. Yule dokta aliyomwambia mgonjwa utakufa baada ya siku 2-3, chukua dawa hizi za miezi 6 mwaka, kafa kabla mgonjwa. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, hujui kama Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kufanya kitu chochote? Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa yeye hafi. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ndugu zangu, tumjue nani Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba radhiyallahu anhum wamepata faida duniani na akhera kwa sababu walimjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Wamejua kama Allah subhanahu wa ta'ala akasema nini? Ud'uni astajib lakum. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hawajaenda kwa waganga, hawajaenda kwa watu walikuwa hawana maana, madua na maquran. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tumjue nani Allah. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, ikawa mgonjwa, kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ananiponesha, kwa hivyo nielekee kwake yeye. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tumjue nani Allah, tumpende nani Allah, na tuelekee kwa Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ya Halim ya Rahim ya Rauf ya Sattar ya Dhal Jalali wal Ikram ya Mannan ya Badi'u as-samawati wal ardi ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ولا تخرج أرواحنا من أجسامنا إلا وأنت راض عنا. رب ارحم الوالدين كما ربونا صغارا. يا الله اهد الناس جميعا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wabillahi tawfiq. Mzee wenu anakupendeni daiman, Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi. Msisahau kwa madua yenu, na mimi sitakusahaulini inshallah. Wajazakumullah khair, maa salam, wabillahi tawfiq.
أترى تلك النجوم في السماء عالية، أترى نورا بهيا في الليالي الداجية؟ تلك النجوم، أترى تلك النجوم في السماء عالية.